Hali gani mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumapili ya Agosti 18. Nikukaribisha katika matangazo ya moja kwa moja ya magazeti, nikikuchambulia magazeti yaliyochapishwa na kampuni ya MCL. Mimi ni jina langu Elizabeth Edward. Kama ilivyo ada, tunaanza na gazeti la Mwananchi ambapo tuna habari nyingi, kubwa ikiwa ni kasi ya maendeleo ya JPM yahamia SADC. Tunaambiwa kama mkutano ulifanyika jana na mambo mengi ambayo ameelezea Rais Magufuli tunayo katika gazeti la Mwananchi. Tuna taarifa kuhusiana na ajali ya moyo ilivyorejesha machungu ya mwaka 2000. Kwa ajali iliyotokea mjini Morogoro, kuna machungu ambayo yameweza kusababisha kukumbuka iliyotokea mwaka 2000. Kwa kina ipo katika gazeti la Mwananchi. Vile vile kuna taarifa kuhusiana na ugonjwa wa moyo unaua wanawake zaidi kuliko wanaume, ipo katika kipolo chetu cha Johari. Na kuhusiana na Kardinali Pengo, unaambiwa kustaafu kwake ni historia ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Hiyo ni Mwananchi kama unavyoona habari ziko hivi. Na tukija kwenye upande wa michezo ambapo kurasa zetu za nyuma pia habari ziko nyingi, unaambiwa mastaa 7 Yanga hatarini. Wachezaji 7 Yanga wamejiweka kwenye nafasi ngumu ya kupata namba. Sasa kwa kina ipo kwenye Mwananchi, ukiangalia ni kitu gani kinaendelea pale Yanga. Wiki ya jasho na damu kwa Simba. Simba jana imeshuka uwanjani, imecheza na Azam na imenyanyua ngao ya hisani, lakini unaambia bado kuna jasho na damu ambalo inaenda kuikuta timu hiyo. Tukiachana na Mwananchi, vivyo bado kuna gazeti la Thecitizen ambako habari ziko nyingi zilizofanyia utafiti wa kina kama unavyoiona hivi gazeti la Thecitizen. Naambia Magufuli na dira yake ya SADC, habari kubwa hiyo ambayo tupo katika gazeti la Thecitizen. Mipango ambayo amekuja nayo katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambacho anaenda kushika SADC. Vile vile habari nyingine ni kuhusiana na miaka 27 ya Kardinali Pengo katika uongozi wake katika kanisa. Kuna habari hiyo kwa kina ipo katika gazeti la Thecitizen. Bado kwenye upande wa michezo nako unaambiwa wachezaji wa kike wa golf wako njia panda. Njia panda kwa nini? Ukipata kwenye Citizen utaona kitu gani kinasababisha kwamba timu hii iwe kwenye njia panda. Ya wachezaji wa chini ya miaka 15 wanacheza leo nchini Sudan. Kwa kina ipo katika gazeti la Thecitizen. Ukifuatilia utakutana na habari hii ya michezo ya wachezaji wa chini ya miaka 15. Tukija kwenye michezo nako tuko vizuri, gazeti la Mwanaspoti kama unavyoiona hapa. Katika Mwanaspoti tunaambiwa Simba kanyaga kanyaga, Shibobu walamba ukwaji wa Azam. Tunaona kabisa mpira ulichezwa jana na Simba ikaondoka kidedea pale kwa kuifunga Azam, yani wamekula stream za Azam. Sibomana Kagera wachomoa betri Zahera, tulieni muone mambo. Kifo cha msanii wa The Mafik cha zua gumzo. Unakumbuka kuna taarifa za Mbalamwezi ambaye alifariki kifo chake kikiwa kina utata. Kwa kina kwa Mwanaspoti tunao kwa sababu tulifanya coverage kuhusiana na msiba huu. Mchongo wa Ninja Marekani uko hivi, mshahara mpya wa Mo Salah kufuru. Kuja kwenye upande wa kimataifa mnahesabu, lakini huko Arsenal wameshinda kwa dhidi ya Burnley. Naambia Arsenal point 6 hizo mjue kazi kwenu. Sancho azigonganisha Manchester United Man City. Na hapa ndo ninapofika mwisho wa uchambuzi wa magazeti. Naishia hapa mimi, lakini wewe mtazamaji pitia katika meza mbalimbali za magazeti kupata nakala ya magazeti haya kama unavyoona Mwanaspoti, Citizen pamoja na gazeti la Mwananchi. Mpaka wakati mwingine, mimi Elizabeth Edward.